Naitwa Dr. Damas Ngwegwe, ni mratibu wa kudhibiti ukimwi wilaya DAC. Leo tulikuwa katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kwa kauli mbiu ya imarisha usawa. Tumefanya maadhimisho haya katika viwanja vya Right to Play katika mamlaka ya mji mdogo wa Mugumu katika wilaya ya Serengeti, ambapo yamefanyika kwa ngazi ya kimkoa. Kulikuwa na shughuli mbalimbali kwa siku hii ya leo. Kulikuwa na huduma mbalimbali ambazo zilikuwa zinatolewa ikiwemo pamoja na upimaji virusi vya ukimwi, huduma za uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia elimu kwa magonjwa yasiyoambukiza, elimu kwa magonjwa ya akili, na elimu ya lishe pamoja na elimu ya chanjo. Lakini pia kulikuwa na zoezi la uchangiaji damu kwa hiari, na tulikuwa na huduma zingine ikiwa ni pamoja na chanjo, utoaji wa chanjo ya COVID-19 na chanjo ya HPV. Lakini pia tumefanya zoezi jingine la kuzindua ambapo mgeni rasmi ameweza kuzindua zoezi la chanjo ya polio ambalo linaanza leo tarehe 1 mpaka tarehe 4. Halmashauri ya wilaya ya Serengeti ina kwa mwaka huu mpaka kufikia Septemba 2022 watu wasiotambua hali zao za maambukizi wamefikiwa kwa asilimia 93.5, na wale ambao wamebainika kuwa na maambukizi wameunganishwa kwenye huduma kwa asilimia 98.6. Lakini pia kati yao ambao wako kwenye huduma ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi wamefubaza virusi vya ukimwi kwa asilimia 99.1. Na halmashauri na mikakati mbalimbali katika kupambana na virusi vya ukimwi ikiwa ni pamoja na kuendelea kutoa huduma za tohara kinga kwa wanaume kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya, lakini pia kusimamia upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na miongozo mbalimbali ya serikali na vitendea kazi ili kuhakikisha kwamba huduma hizi za ukimwi pamoja na za VVU na ukimwi zinatolewa kwa ufasaha. Lakini pia kuendelea kutoa huduma mbalimbali za upimaji kwa njia ya mbalimbali ambazo za kimkakati ili kuweza kuwafikia wale ambao hawajaweza kufikiwa na upimaji. Lakini pia kuendelea na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wale wateja ambao wanapotea kwenye huduma wanatafutwa na kurudishwa kwenye huduma. Lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaweza ambazo zipo ikiwa ni pamoja na ushiriki wa wanaume kwenye huduma za upimaji VVU, ambapo ukilinganisha na wanawake inakuwa asilimia zao za ushiriki katika upimaji ni kubwa. Lakini pia vijana kujitokeza kwa wingi katika huduma za upimaji VVU, lakini na matumizi hafifu ya fursa za huduma za bure ikiwa pamoja na huduma za tohara. Lakini kuna mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu, kutumia mikutano ya hadhara, lakini pia elimu zingine ni kwenye vituo vya kutolea huduma inaendelea kutolewa umuhimu wa kufanya wa kupima, lakini pia na upimaji wa nyumba kwa nyumba yani tunaita index testing imeendelea kufanyika ili kuweza kuyafikia haya makundi ambayo ni magumu kufika katika vituo vya kutolea huduma na kupata huduma za upimaji. Lakini pia kutengeneza mazingira rafiki kwa vijana na wanaume Ili waweze kufikiwa kwa ajili ya upimaji virusi vya ukimwi na kuunganishwa kwenye huduma wale ambao wanabainika kuwa na virusi vya ukimwi. Lakini pia kuendelea na kutoa huduma sahihi, kutoa taarifa, elimu sahihi kuhusiana na tohara kinga kwa wanaume ili waweze kujitokeza kwa wingi na kuweza kupewa hiyo huduma, ambapo tohara kinga inapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa 60%. Kwa hiyo ni fursa ambayo ni huduma na ni fursa nzuri kwa wananchi.